Aha, sasa mnanisikiliza vizuri, mnanifuatilia vizuri. Nimepunguza mzigo wa kichwani kwanza. Nimepunguza mzigo kichwani, yani nyinyi wana. Nimepunguza mzigo kichwani. Sehemu ya kwanza, wanawake wana asili ya kusema hivi, wamezao hawawatoshelezi. Kwanza hapo wanakuwa wamepoteza sifa, wamepoteza hekima na busara, kwa sababu unamtangaza mume wako kwamba hakutoshelezi na wakati ile ni siri ya ndani. Cha ajabu ujue mwanamke anasema hivyo, lakini anasahau kujua kwamba mwanamke akingali tu amenasa, amebeba mimba. Maisha karne hii wanawake wanabeba mimba, alafu unasikia mwanaume lazima mtoto aandaliwe, mama aandaliwe, mtoto mavazi yake, kila kitu aandaliwe, beseni, mavazi, kila kitu, kitu pia. Wewe mwanamke unayemtangaza mume wako kwamba mume wangu hanitoshelezi, yeye anakuandalia bado wewe amekuoa na anakuandalia ukiwa wewe ni mjamzito, na anakuandaa vizuri mwanzo hadi mwisho, kila kitu anakuandaa. Wewe kwa nini humuandai mume wako alafu leo unamtangaza kwamba hakutoshelezi? Yana washanganyi wanawake nyinyi, mnapoteza sifa. Hufai. Mwanamke yote anayemtangaza mume wake huyu hafai, hafai. Maana yake huyo na kazi moja ya kudanga kwa sababu ya tamaa, anaona wanaume sijui. Sifa ya mwanamke, sifa za mwanamke anastahili kwanza ni kumnyenyekea mume wake, kumpenda mume wake, kumjali mume wake, kumthamini mume wake. Ndio maana Biblia, Bible au Biblia inasema hivi, mwanamke hana sifa ya kupenda. Mwanamke hajui kupenda hata sijui, ila mwanamke ni mtiifu tu. Sasa kupenda hauna sifa, una sifa ya utii. Sasa unamtii kitu gani mume wako hali ya kuwa unamtangaza nje kwamba yeye hakutoshelezi? Wewe ndio humtoshelezi kwa sababu yeye anakuandaa 1, 2, 3 hadi 100. Sasa sana kuandaga. Anakuandaa wewe, sana kuandaa. Mimi najua kabisa anakuandaa vizuri, ila wewe kumwandaa hata moja humwandai. Ha? Kumuondoa mchoko shida, kumuondoa stress za mawazo hakuna. Akuwazie, awaze kukulisha, kukuvisha, kila kitu akuwazie. Akuwazie kukuandaa. Afu wewe kama wewe humwandai hata kumwandaa jamani. Afu unakaa unamtangaza mume wangu sijui hajui yani toshelezi. Wewe hakufikishi kileleni kwa sababu ya uvivu wako. Jitahidi sana kuwa na wewe unamwandaa. Chochote ukikiandaa lazima ukiive na kiive vizuri. Hata chakula ukiandaa lazima kiive vizuri. Sasa hupikagi chungu vizuri, ukichochei, ukiandaa lazima uandae mkaa, nini nini nini, machopochopo nini, unaandaa kila kitu tena. Ndio mambo yanakuwa sawa, si ndio hivyo? Sasa unashindwaje kumwandaa mume wako? Tena vitu vingine vyote unaviandalia nje, unashindwaje kumwandaa mtu mliokaa naye ndani wawili tu? Unashindwaje? Unashindwaje sasa? Unashindwaje? Wewe dada, wewe mama, wewe binti, unashindwaje sasa kumwandaa mtu wako? Kazi kuwasema wanaume maneno lundo, kumbe wewe hujui kumwandaa mume wako. Kazi kumtangaza mume wako aliyokulipia hela akakuweka ndani. Why? Nini? Umekosa nini? Umefilisika mawazo? Umefilisika hekima? Ubongo umesinyaa, unashindwa kufikiria la kuongea? Au sasa tabia hizo acheni. Jaribu kumwandaa mume wako, kumweka vizuri, kumweka vizuri kila kitu, jinsi unavyoandaga mambo mengine. Muandae mume wako safi. Mpokee mume wako, heshima kwa mume, mtii mume wako kuanzia 1 mpaka kuendelea. Yeye mwenyewe anapotoka kazini tu akija, Nyumbani akikuona tu anaona umebadilika, umepaka lipstick, shadow nini, wanja nini, safi. Akifika anasema mke wangu huyu anataka kutoka au anaenda wapi? Mbona amependeza? Alafu ukisifiwa, mke wangu umependeza, unakwenda wapi? Sema asante, usianze kusema eti na wewe, sema asante. Hiyo ni hatua kwanza. Na mzidi kunifuatilia. Wiki hii mnifuatilie, nitawaambia vizuri na nitazidi kuwaelimisha. Nataka nitoe elimu kwa kina mama, kwa madada, mabinti. Msiacheni sifa hizo. Yes. Na juu ya haya yote mniulize maswali, mimi niko tayari kuwajibu bila shida wala kikwazo. Kwa sababu mimi napenda watu waelimike, watu wajitambue, wako wapi, wanafanya nini. Sasa yes, nipo serious kabisa. Acheni uvivu, acheni uvivu kabisa kabisa kabisa. Unavyomwandaa, anavyokuandaa wewe mume wako ndivyo na wewe unavyomwandaa mtoto. Sasa unashindwaje wewe kumwandaa mkubwa? Na wakati wewe ni mkubwa mwenzia anakuandaa kuanzia moja au kuanzia harusi huku kukuchumbia mpaka anakuoa, anakuandaa mpaka huko South Africa, Marekani huko, yani nikiwa namaanisha chumbani. Mbona we ala unashindwaje sasa? Ala fucking Sara mabichi.